Sadakta kabisa, mtazamaji wa Odi TV. Hii leo matembezi yangu yananifikisha Kibra, ambapo hii leo tunaangazia mechi za Jumamosi, ligi kuu na Uingereza na Jumapili. Tuandamane tupate maoni ya mashabiki. Katika soko hapa, mtazamaji, nimekutana na shabiki wa Tottenham baada ya kichapo cha Manchester United dhidi ya Liverpool. Anasemaje? Tueleze, wewe ni shabiki wa Tottenham, matarajio yako dhidi ya Manchester weekend hii?
Amino tunamalizia mahali Liverpool ilianza. Tano, sisi tunapiga tano zingine. Tunamaliza kabisa.
Mtazamaji, Manchester United alikula 5 wiki iliyopita. Wiki hii anangoja zingine 5 kwa mikono ya Tottenham. Zidi kutizama. Naam, katika pitapita zangu hapa sokoni nimekutana na mwanabiashara shabiki sugu wa Manchester United. Jina lako nani na tuambie weekend unatarajia nini?
Kwa majina naitwa Millicent Lugalia, na hii weekend jinsi ambavyo naona Manchester United watajitolea sana muhanga kuishinda hii game mechi ya weekend hii, kwa sababu hii mechi tusiposhinda, Ole Gunnar Solskjaer anatarajia kwenda nyumbani, ambapo ya kwamba hata achilie hivyo hivyo kazi yake imwishie. Na pale Spurs najua pia wamekaa ngangari, kwa sababu wanaona sasa raundi hii sasa Manchester ni kama wamekuwa mteremko, Wamekuwa mteremko, wamekuwa kama ni wale watu wametoka ICU wanapigwa ovyo ovyo. Lakini weekend hii tunapiga mtu 3 mtungi.
Mtazamaji, bado niko sokoni nakutana na mashabiki wa Chelsea ambao pia wanatupatia maoni yao na wana Arsenali. Tuanze na Arsenali. Weekend Arsenali ilipata ushindi. Weekend hii tutarajie nini kwa mwana Arsenali?
Na nishakuambia na nitarudia tena, Arsenali itapiga mtu zaidi ya bao 3, na hiyo bao 3 kutakuwa na clean sheet. Nyinyi watu wa goal goal, samahani, muweke over 3.5.
Ah, hiyo nayo nakataa. Hiyo nayo Rocho nakataa.
Amekataa huyu jamaa. Unasema kwamba Arsenali apigi mtu 5.
Arsenal haiwezi piga mtu tano.
Okay. Ni mashabiki, tunasema nini?
Ugenini tena tutapiga 5 zaidi ugenini, clean sheet hiyo nakwambia.
Huyo ni shabiki wa Arsenal anasema kwamba mabao yatakuwa mabao 5. Upande huu mwingine Chelsea pia wana mechi. Tutarajie nini weekend hii mechi ya Chelsea?
Mechi ya Chelsea natoka mabao 5 nunge.
Ulishinda mtu mabao 7 weekend iliyopita. Unaona bado utashinda 7?
5 kuendelea.
Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa mazito hapa sokoni. Niko Kibra, napata maoni ya mashabiki. Tuzidi kutizama. Jina lako nani na tueleze wewe ni shabiki wa timu gani? Tutarajie nini weekend hii?
Mimi naitwa Musili na mimi ni fan wa Arsenali. Kama kawaida unaijua Arsenali ni timu kubwa. Hii weekend tunacheza na Leicester. Tunaenda kumpiga Leicester kwao huko.
Mtazamaji, bado tuko hapa sokoni na kama kawa naungana naye Jushman. Tuangazie mechi za weekend hii. Tuanze na Leicester na Arsenal. Jushman, mtizamo wako?
Mechi hii ya Rocho itatoka sare.
Liverpool alipata ushindi mkubwa sana dhidi ya Manchester United. Anapiga dhidi ya Brighton nyumbani, mtizamo wako?
Liverpool 3, Brighton 0.
Hatimaye mechi ya tatu, Manchester City anapiga na Crystal Palace. City mambo sio mazuri sana. Mtizamo wako katika mechi ya weekend hii?
City bado ataendelea kutamba na ataibwaga kwa mabao 2-0.
Newcastle ni mwenyeji wa Chelsea. Chelsea ni baadhi ya timu ambazo zinatarajiwa kuchukua ligi msimu huu.
Chelsea magoli 2, Newcastle bao 1.
Baada ya kibano, Manchester United anasafiri kucheza na Tottenham. Unatarajia nini?
Mechi ya Rocho bashiri wangu ni kuwa itakuwa sare.
Hatimaye mechi ya mwisho Jumapili, Roma anapiga na Milan. Unatarajia nini, Jushman?
Milan ataibuka na ushindi ilhali atakuwa ushindi wa chini ya mabao 2.
Sadakta kabisa mtazamaji, zidi kutizama.
Siwezi bet ka form sio debets. Siwezi bet ka form sio debets. Siwezi place.